Ukiangalia Yanga kwa option kubwa ambayo wako nayo ni kupiga mipira ya kupiga cross kwa fullbacks wao, au kuna wakati unamwona Pacome anasogea pembeni anapiga cross, lakini bado hazijaonekana zikiwa ni za kuweza kuwasaidia, kwa sababu mara nyingi wachezaji wa Young Africans ambao wana utashi wa kuicheza mipira ya juu kwenye eneo la ushambuliaji ni wachache sana. Utamzungumza Clement Mzize labda na leo mtu kama Kennedy Musonda ambaye ameanza. Kwa hiyo sasa kwa angalia idadi ya wachezaji wa Namungo ambao wanazuia kwenye boksi lao, plus ni nani ambaye wa Young Africans ambaye ana utashi wa kuicheza mipira ya juu inapotoka tupo kwenye boksi, unaona hakuna. Kwa hiyo maana unaona Namungo anakuwa anazuia easy. Kwa hiyo sasa plani ya mwalimu kwa sasa hivi ni kitu gani cha kukifanya? Ina maana kwamba kwanza Yanga katika mchezo wa leo hawahitaji sana performance.
Sawa, na wakati mchezo huo unaendelea, Pasco, tutarejea katika dakika hizi hapa 45, kikapatikana chochote kitu ama tutarejea kuona mchezo dakika 45 za kwanza zikimalizika hivyo hivyo 0-0?
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaelekea Zinaelekea kutamatika.
Songeza maiki kidogo.
Na zinaweza zikatamatika suluhu kwa sababu ya kukosa umakini kwa washambuliaji kwenye maeneo ya mwisho. Alikuwa anazungumza hapa Misa namna Young Africans wanavyoshambulia, lakini hata Namungo nao ukiwaangalia namna wanavyoliendea lango la Young Africans, bado umakini haupo ule mkubwa ambao unaweza ukasema hapa kuna kitu kinaweza kikatengenezwa. Kuna nafasi kama mbili hivi wamepata Namungo, lakini kwa bahati mbaya uchanga pia unaweza ukawa unachangia kwa baadhi ya wachezaji.
Namungo ni wachanga?
Kuna baadhi ya wachezaji uchanga kwenye maamuzi. Huwezi ukafananisha wachezaji wa Namungo na wachezaji wa Young Africans linapokuja swala la maamuzi. Mfano tu mzuri, Kabunda ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye amecheza kwenye ligi kwa muda mrefu, lakini kuna tukio amefanya ambalo linashangaza kidogo. Ilikuwa ni 1v1 na Dickson Job. Then Dickson Job ameenda chini akitegemea labda mwamuzi anaweza akafanya jambo, lakini haikuwa hivyo. Sasa yeye kama mshambuliaji akaendelea kumiliki mpira. Alichotakiwa kufanya sasa, kabaki yeye amemface goalkeeper japo kwenye impossible angle. Itakiwa asogee, then angalie mchezaji ameingia katikati, ampigie nani vipas afunge, lakini maamuzi aliyofanya, ndo maana nasema uchanga upo kwenye maamuzi yao. Kwa hiyo sio kwamba Namungo hawapati nafasi kuliendea lango la Young Africans. Nafasi zinapatikana, lakini maamuzi ndo tatizo kuelekea kwenye hizi dakika za kuelekea mwishoni mwa kipindi cha kwanza. Young Africans wao na wenyewe wamekosa nafasi mbili mwishoni hapa. Stephane Aziz Ki amepiga shuti akitegemea kwamba amempeleka kipa upande wa kulia, amefunga tayari, lakini mpira umegonga nguzo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni umakini tu ili magoli yaweze kupatikana kwenye mechi. Nafasi zipo na zinatengenezwa, lakini zinaweza zikatengenezwa tena kwa kiwango kikubwa zaidi ya hapa, lakini washambuliaji ndio hawajaamua kuweka mpira kambani.